Eneo la Kihesa Kilolo yanakofanyika maonesho ya utalii ya Karibu Kusini, maandalizi yakiendelea. Kamanda polisi wa mkoa wa Iringa Juma Bwire amesema hali ya ulinzi na usalama imeimarishwa na kuwataka wananchi kuwa makini wakati wa misafara ya viongozi.
Wenye mahoteli, nyumba za kulala na wageni, tuhakikishe kwamba tunaimarisha ulinzi. Hatutaki kusikia wageni wameibiwa laptop, sio wameibiwa simu. Tuimarishe ulinzi, tuhakikishe kwamba wageni wetu wanakaa salama, wanalala salama na waondoke salama.
Lakini maonesho ya utalii ya Karibu Kusini yana manufaa gani kwa wadau wa utalii?
Maandalizi yanaenda vizuri kwa ujumla, naona yanaenda vizuri, vijana wanakimbizana, wanachapa kazi, lakini kuna changamoto kidogo.
Kwa namna moja au nyingine zinatusaidia kwanza kusaidia kututangazia.
Hata hivyo, wafanyabiashara wa vinyago na bidhaa za utalii wa mjini Iringa wamesema hawakushirikishwa ipasavyo na hivyo kukosa banda la kutangaza bidhaa zao.
Kwa hiyo itakiwa serikali ituunganishe, tuwe pamoja, tushirikiane wote, tuunyanyue utalii kusini. Lakini nasikitika sasa hivi hata maonyesho tu hatujashirikishwa vilivyo. Watu tu wanasema muone mtu fulani, muone mtu fulani, muone mtu fulani, lipieni. Sasa tutalipia? Manispaa haina nafasi, haina budget ya namna hiyo.
Hivi hata kwenye maonyesho naona tumekosa banda wa Masai Market, basi inabidi tutulie. Mwakani tunaomba watukumbuke na wageni tunaomba waje.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi anasema usafiri wa magari na ule wa anga utakuwepo kwenda kutembelea vivutio.
Zitakuwepo ndege ndogo hapa kwa wale watalii watakaokuja wanaotaka kwenda kutembelea vivutio vyetu kama Ruaha National Park. Kutakuwa na ndege ndogo za kuwabeba hapa kuwapeleka kule.
Maonesho ya utalii ya Karibu Kusini yanazinduliwa Septemba 20 na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein na kufungwa Septemba 22 na Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla.
Karibu Vedere kwa amigo.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Welcome Mosho rafiki.